Bwana, tupo tena na Adamu Kasim, Google maktaba inayotembea, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, lakini pia yeye ni coach by professional, yeye ni mwalimu wa mchezo wa soka lakini akifanya shughuli zake za uchambuzi katika redio pale Morogoro, Abudi FM. Yes, Google maktaba inayotembea, tupo naye hapa hewani, na kikubwa nataka nizungumze naye juu ya baadhi ya kumbukumbu ambazo yeye kwake anavyoitwa Google maktaba inayotembea sio kwa bahati mbaya, bali yeye kumbukumbu zipo kichwani bwana. Kuna siku niliwahi kukutana naye huyu mzee bwana, mimi namuita mzee kwa sababu amenizidi, ni kakaangu. Niliwahi kumuuliza juu ya kumbukumbu fulani hivi ya Simba na Reli. Simba walikosa jezi, zilifanana jezi za Simba na Reli mwaka 1993 hivi kama hatukosei. Simba walivaa jezi za Manchester United zimeandikwa Sharp hapa nyekundu. Sasa ile kumbukumbu ile pia mimi huwa nikikumbukaga hivi alivyonikumbusha, ndio nakumbuka bana. Google maktaba inayotembea.
Naam kaka.
Mambo vipi?
Safi, habari ya asubuhi hii.
Bwana salama salama. Bwana, nimekutafuta kwa sababu wewe ni Google maktaba inayotembea na kikubwa tunataka utukumbushe kidogo. Kuna kitu umeniambia zamani, ukipata ushindi wa mabao mengi inaonekana kama umepanga matokeo. Hebu tukumbushe hiyo kwanza, ilikuwaje, mwaka gani na kwa nini shirikisho la kabumbu kipindiko chama cha soka Tanzania FATI walikuwa na dhana hiyo?
Okay, ilikuwa ni kuelekea kwenye mechi za mwisho za ligi ya daraja la kwanza wakati ule kabla hajaitwa ligi kuu ya Tanzania bara. Ni chama cha soka nchini FAT wakati ule chini ya katibu mkuu Ali Hassan Mwanakatwe. Wenyewe walikuja na mkakati kwamba ilionekana kutakuwa na huenda kukawa na upangaji wa matokeo. Na kama unakumbuka Kione mwaka 86 ile mechi ya Simba na Tukuyu Stars, mechi ambayo iliisha kwa goli 6-6, kwamba ikaonekana kuna vitu ambavyo vinaonekana si havikuwa sawa, licha kwamba Tukuyu Stars walikwenda kuwa mabingwa, walichukua ubingwa.
walichukua ubingwa, Ndio.
Lakini kwa FAT sasa walikuja na mpango mkakati, ilikuwa ni kwenye kuelekea tatu bora, kwa sababu tayari kwamba ilikuwa inaonekana Yanga anakwenda kuwa mabingwa. Mechi moja dhidi ya Majimaji ambako wamebakisha kwamba anaweza akashinda kwa mabingwa, na wakati huo Simba anajihakikishia nafasi ya pili katika mchezo wa mwisho, alikuwa anahitaji sare dhidi ya Ushirika ya Moshi, na nafasi mbili za juu kwamba Simba na Yanga tayari walikuwa wameshajitwalia kabla ya mechi za mwisho. Kwa hiyo ilikuwa imebakia mechi moja, nafasi moja ya tatu, ambayo nafasi hiyo sasa itamfanya mshindi wa nafasi ya tatu kuungana na Simba na Yanga kwenda kucheza ligi ya Muungano ambayo inamtoa bingwa wa Muungano ambaye atacheza michuano ya klabu bingwa ya Afrika. Sasa FAT wakaja na mpango mkakati kwamba bwana, ushindi mwisho goli 5, timu yote itakayoshinda zaidi ya goli 5 itahesabika kwamba imepanga matokeo. Wakati huo Reli walikuwa wanacheza mechi dhidi ya RTC Kagera uwanja wa Jamhuri Morogoro, na siku inayofuata ilikuwa ni Coastal Union wako pale Mbeya Sokoine dhidi ya Meko ya Mbeya. Sasa kwa nini mechi zilikuwa siku moja? Kwa sababu uwanja wa Sokoine siku hiyo Tukuyu Stars na wenyewe walikuwa na mechi dhidi ya Prisoner Dar es Salaam. Kwa hiyo ikabidi sasa mechi ya Coastal Union na Meko ichezwe siku inayofuata. Sasa Reli pale Morogoro, hapa Morogoro walishinda bao 4-0 dhidi ya RTC Kagera, mabao mawili yakifungwa na David Mihambo, moja likifungwa na Peter Mjata na moja likifungwa na Mbuyo Ndani. Sasa kwenye mechi ya Coastal Union dhidi ya Meko pale Mbeya tulishuhudia Coastal Union ikishinda bao 9-2, kitu ambacho FAT walikihesabu kwamba ni upangaji wa matokeo, na sisi tulishatoa maagizo kwamba mwisho kushinda ni bao 5, nyinyi kwa nini mmeshinda bao 9? Kwa Coastal Union wakapoteza sifa ya kwenda kwenye ligi ya Muungano na wakashushwa daraja. Sasa baada ya kuona vile, Coast wakaenda mahakamani, wakatema mahakama kuu ya Tanzania pale Dar es Salaam kwenda kusimamisha mechi za reli zote ambazo zinahusu reli. Hawakusimamisha ligi, wao walisimamisha mechi ambazo zinahusu reli. Na wakati huo katika mechi ya ufunguzi ilikuwa pale Dar es Salaam Simba dhidi ya Yanga, na hapa Morogoro ilikuwa reli dhidi ya Small Simba. Angalia hapa Small Simba wamesafiri kutoka Zanzibar mpaka Morogoro na tayari watu wameshalipa kiingilio. Inakuja taarifa ya mahakama kwamba hii mechi imesimamishwa, labda ichezwe kama mechi ya kirafiki. Miongoni mwa watu ambao waliathirika wakalipa viingilio ni mimi. Nililipa kiingilio changu cha shilingi 100 wakati wa VIP, nikalipa shilingi 100 kuingia uwanjani.
Hiyo Google mwaka gani hiyo kwanza tukumbushe, ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni 1991.
Okay, tuendelee.
Mwaka 91. Kwa hiyo sasa pale Coast wakaenda mahakamani kusimamisha mechi za reli, na kilichoamuliwa na mahakama kwamba Coast irejeshwe ligi kuu ila isicheze ligi ya Muungano. Angalia hapa mahakama ndio imeamua sasa kwamba Coast warejeshwe ligi ya Tanzania bara, ligi kuu ya bara, ila wasicheze ligi ya Muungano kwa kuwa tayari FAT walishatoa maagizo kushinda mwisho goli 5, lakini Coast walipitiliza wakashinda goli 9, ikahesabika kwamba ni upangaji wa matokeo. Kwa hiyo baada ya pale sasa reli Ikabidi ipangwe tarehe nyingine ya wao kurudiana na Small Simba hapa Jamhuri Morogoro. Kwa hiyo hii ni moja ya mikasa ambayo ilitokea katika mpira wetu wa Tanzania, kwa maana FAT kuweka mwisho wa kushinda ni goli kadhaa. Ukishinda zaidi ya hapa utahesabika umepanga matokeo. Ilikuwa ni goli 5 mwisho. Kwa hiyo walipitiliza, haijulikani kwamba ni kweli walipanga matokeo ama uwezo wao, kwa sababu kwenye mpira wote unaweza katokea, unaweza katoka kufungwa goli 10. Ni mradi hakuna uthibitisho kwamba hawa walipanga matokeo, basi ikawa ni hivyo. Na moja kumbukumbu nzuri ni kwa goalkeeper wa Coastal Union Mohamed Bwameja, ambaye katika huo mchezo alifunga goli 2 siku hiyo, yote ni magoli ya penalty. Magoli 7 akafungwa na wachezaji wengine. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambavyo vinatukumbusha katika soka letu tulikotoka huko tangu miaka 60, 70, 80 mpaka 90. Unakumbuka hiyo swala la FAT kupanga mwisho kushinda ni goli 5.
Lakini ukitazama kwa sasa hivi mambo kama hayo yanaweza kujirudia kweli kwa mwenendo wa sasa hivi?
Kwamba upange mwisho kufunga goli kadhaa? Hii haiwezekani kwa sababu kwenye issue ya kupanga matokeo watu wanaweza kupanga wakapanga matokeo hata kutoka sare, hata mtu akafungwa bao 1-0. Lakini mpaka sasa hivi kwenye historia ya mpira wa Tanzania kufunga zaidi ya bao 9 inakumbukwa ni Small Simba Zanzibar katika ligi ya Zanzibar mwaka huu wa 91 walifunga timu moja inaitwa Misuka bao 10-0. Na tangu hapo hakuna tena timu ambayo ilipata ushindi mkubwa kama zaidi hapo ni goli 8, goli 9 hizo ambazo Coast walishinda katika ligi ya Tanzania bara, licha kwamba wenyewe waliruhusu bao 2, lakini mpaka leo haikutokea timu moja kushinda bao 9 kwa mechi moja.
Bwana Google maktaba inayotembea Adamu Wakasi, mimi nikushukuru sana ndugu yangu, na nitakutafuta wakati mwingine kwa ajili ya kutukumbusha hizi mambo bwana. Mambo haya bwana ni mazuri sana sisi vijana wa leo ambao wanasema vijana wa sasa hivi kizazi cha 2000 wengi hawajui kumbukumbu kama hizi, na wewe ziko kichwani bwana. Mwenyezi Mungu akuendelee kukubariki sana kwa hizi, kwa hichi ambacho unachokifanya.
Asante sana kaka.
Bwana, asante sana.
Tuko pamoja.
Bwana huyo ni Adamu Kasim Google maktaba inayotembea, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, lakini kwa kitaaluma ni kocha pia wa mchezo wa kabumbu, mchezo wa soka. Yeye amebobea katika kufundisha grassroots pale vijana kule chini kabisa, na akifanya shughuli zake za uchambuzi pale Morogoro katika media moja inaitwa Abood FM, si ndio bwana? Tumejaribu kuzungumza naye na iko ni kibwagizo chetu cha leo, kumbukumbu zetu, kumbukumbu yetu ya leo mwaka 1991 bwana, mtu kala 9 alafu watu wameenda mahakamani bwana, si ndio bwana? Hii ni Sat Media, hakikisha unaenda pale YouTube, subscribe pale, gonga pale, alafu unakuwa wewe utakuwa unapata taarifa zetu kila tunavyoziweka. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku ama Libero, jezi namba 4 mgongoni, lakini kubwa kabisa ni Tengano, yule kijana mwenye mambo mengi, lakini nimechagua machache ya msingi. Tukisema ting tapa ting, kitu bana kitu YSA.